KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Huhali gani mdau wa KASACO Media, karibu tena. Tunaangazia maisha huku tukiandika kesho yako. Karibu tena kwenye kipindi cha SULUHISHO LA MATATIZO YA KITAA. Niko na Professor Livingstone, tutakwenda kusuluhisha moja kati ya matatizo ambayo ni duni sana ulimwengu mzima. Ongezeko la vifo linakuwa siku baada ya siku. Alafu ukiangalia kwa umakini mkubwa, vifo hivyo wanaokufa wengi ni vijana. Ukitufuata tunapoteza nguvu kazi ya taifa kila kukicha, huku wajane wakiwa ni wengi sana ulimwenguni kote. Je, wewe unahisi shida ni nini? Maoni yako ni muhimu sana ili kuboresha kipindi hiki cha SULUHISHO LA MATATIZO YA KITAA. Mimi ni Filson Munasi, El Professor Amosi. Usitoke, kaa hapo hapo tusuluhishe kwa pamoja. Kiongozi, karibu.
Ah, asante sana.
Maendeleo vipi?
Yaani namshukuru Mungu.
Naona kuachana kidogo umenawiri kaka.
Ya hata tunaona hata mazingira yenyewe naona umeboresha sana KASACO.
Azi. Asante sana.
Kweli kabisa.
Karibu sana tena.
Ndiyo, asante.
Naam, tunakwenda kusuluhisha moja kati ya matatizo ambayo ni duni sana ulimwengu mzima.
Okay.
Ongezeko la vifo linakuwa siku baada ya siku.
Mm.
Alafu ukiangalia kwa makini mkubwa, vijana ndo wanatoweka wengi sana.
Mm.
Tunapoteza nguvu kazi ya taifa kila kukicha, lakini wajane pia wanabaki kuwa wengi sana.
Mm.
Yaani kwa mwaka mzima dunia ikipoteza watu trilioni 3 za trilioni 4, trilioni 2 na ushare ni vijana ambao ni miaka 18 hadi 40.
Okay. Ndio.
Yeah. Kwa upande wako wewe unahisi shida nini hasa?
Unajua katika mtazamo ama tathmini ya vifo kama ambavyo walivyoweza kusema vijana wanakufa sana.
Okay.
Na mtazamo wa kifo lazima pia uangazie kwenye swala la kiimani.
Yeah.
Kwa hiyo the way mtu wa imani anaweza akakujibu ni tofauti na mtu wa kawaida anaweza akakujibu pia.
Yes.
Lakini kwa mtazamo wangu ya inatokana kama unavyojua maisha yanaenda kasi, vijana wanatafuta, kila kijana anatamani kuwa tajiri. Kwa hiyo pia kwenye purukushani hizo lazima kuwe na sitofahamu.
Yes. Ndiyo.
Lakini tukiangazia mazingira yetu,
Okay.
ukosefu wa vijana kwa wengi, yani vijana wengi unakuta wanakufa katika mazingira ya kutatanisha, pia inachangia na mazingira ya ukiangalia tena kwenye mfumo wa wazazi wetu, the way tunalelewa, tuna uhuru sana vijana, na ndio maana unakuta kwamba hata kifo nacho kitakuwa na uhuru katika maisha ya vijana.
Yeah. Yes. Tuliongelee kitaifa zaidi, ili limekuwa duni ulimwengu mzima.
Ndio, ndio, ndio.
Nalizungumzia swala hili kwamba vijana ndo wanazidi kutoweka. Alafu kwenye takwimu unaangalia kabisa vijana ndo wadogo kuliko wanawake. Tuseme wanaume ndo wadogo kuliko wanawake.
Okay.
Lakini kila kukicha kuna wanaokufa wengi sana ni vijana sana.
Mm.
Unahisi vijana hao vifo ni vya kujitakia au vifo ni vya kuuawa?
100% ni vifo vya kujitakia.
Okay.
Palipo na kujitakia na ndipo ambapo kunatokea pia maangamizi kwa vijana. Kwa nini nasema hivyo? Unakuta kwamba zamani, enzi hizo, mababu zetu katika ujana wao walitamani sana kutafuta na kupata kwa wakati sahihi.
Yeah. Okay. Yeah.
Lakini dunia ya leo, the way tunavyoishi, unakuta kila kijana anatamani apate kwa muda yeye ambayo yeye anataka, yaani tofauti na jinsi ambavyo Mungu kampangilia.
Anataka. Okay. Yes.
Na alafu ukizingatia katika kizazi hichi kipya, kila kijana anatamani kuwa star, na mtu ili uwe star, anatamani kutoka, haijalishi anafanya kitu gani, kila mtu anatamani awe star.
Okay. Yeah. Aweta.
Sasa unajua kwenye swala la star sio kila mtu aliyejaliwa karama ama kipaji.
Yes.
Kwa hiyo kuna vipaji vinaomba kukuza na kuna vingine vinaomba utaratibu.
Ndio. Yeah.
Sasa unakuta pale kila mtu anataka kuwa star. Kuna zingine njia utakuta ameingia ambazo zitamwangamiza yeye pia.
Shortcut zinasumbua sana.
Shortcut zinachangia kwa 100% kama ambavyo nimesema awali hapo.
Okay.
Lakini tofauti na hivyo ni kutafuta maisha katika njia zisizokuwa sahihi.
Okay.
Unakuta unaenda kumwona mzee kwamba unataka kuwa tajiri, labda mzee anajua majani yake, mwisho wa siku anakuja kupa masharti ambayo sio ya.
Yeah. Okay.
Na kuna wengine vijana unakuta kwamba anatamani kuwa star, maisha ya utajiri, maana huwezi ukawa star afu wewe ni maskini.
Okay.
Kwa hiyo pamoja na kutafuta ustar, hajapata connection pia.
Yes.
Kwa hiyo anatamani apate vitu vyenye fedha kwa kupitia hata njia za wizi, na huko huko pia maisha yanamkaba sana.
Okay. Yanamkaba hadi anafikia hapo. Na
Na kuna kitu nataka niongezee pale.
okay.
Kitu kingine kinachoua sana vijana, kwa sababu unajua sisi ni jinsia ambayo tunatafuta, na kila kijana anatamani mwenzi wake amlinde pia.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo akikuta hana kipato lazima ataingia kwenye hizo njia. Tunakufa sana kwa sababu ya kutafutia labda wapenzi, Tuonekane, tuishi maisha ya kifahari, na wakati hata Mwenyezi Mungu hajakusudia.
Familia pia hajakusudia uwe mtu kama wa hivyo.
Yeah, of course ndio hiyo.
Profesa Livingstone, takwimu hazidanganyi, kuchukua mwaka 1965 kule vifo vilikuwa kwa 60%, vifo vilikuwa kwamba Mwenyezi Mungu ametupa na Mwenyezi Mungu ametoa.
Na ndio, ndio. Mm, mm,
Ya, anayekufa unaangalia umri kabisa, yes, miaka 100, miaka 60, miaka 80, yes, shida sana.
mm, mm.
Kiuhalisia kama Biblia inavyosema tunaweka hata sherehe kabisa ili kumwenzi mtu huyo.
Ndio. Mhm.
Lakini kutoka kwenye miaka hiyo hadi kuingia kwenye 2025 vifo vimekuwa vya utofauti sana. Unaanzia kwenye mwaka 2016 mpaka hapo vifo vinakuwa ni yani, unakufa mtu yani ghafla zinakuwa nyingi sana, vifo vinakuwa vingi ambavyo havieleweki eleweki.
Ndio. Mm, mm, mm.
Unahisi kutoka mwaka 1995 na kuingia 2025 utofauti uko wapi mpaka vifo kuwa vingi kiasi hiko? Je, ni upepo au ni maradhi yamekuwa mengi sana ulimwenguni?
Okay, asante. Tunajua kwamba watu wanakufa katika nyanja tofauti tofauti, na tukizingatia tangu awali hadi sasa ambapo tupo, watu wengi sana wanaamini katika ushirikina, ya kwamba mtu atakapokufa tu kwa maradhi huo ni ushirikina, mtu atakapoondokewa kwa ajali huo ni ushirikina.
Yes. Yeah. Yeah. Ushirikina.
Lakini tukija katika mtazamo mwingine, kuna vifo vya kujitakia ambavyo wala ushirikina
Yes. Hahusiki.
hauhusiki.
Yeah.
Ukiingia sana kisayansi, watakwambia kuna vitu muhimu ambavyo vinafanya watu kuweza kuondokewa na maisha yao, kwa sababu kwanza tunaishi maisha ambayo hatuna elimu.
Okay. Yeah.
Kwa mfano, kuna wakati tunakaa hapa, kufuatana na mazingira, unaweza ukakuta kwamba kuna wakati tunavuta hewa ambayo sio sahihi.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo hewa ile ikawa inatusababishia maradhi mengine. Sasa ikifika wakati Mungu katoa mkono, niende kupumzika, nikifa, watu wanasema ni ushirikina.
Huyo jamaa karogwa.
Alafu tena ukizingatia, mimi katika tathmini yangu upande wa ujana, vijana wanaathirika kisaikolojia kwa ajili ya mapenzi.
Yeah. Yes.
Unakuta vijana katika mahusiano, kuna ile tunaita emotion injury ya mtu analilia mapenzi, mtu anapenda sana mpaka kuliko hata uhai wake.
Emotional injury, yes. Yaka.
Kwa hiyo kuna vitu pale ukivisoma kisayansi utakuta kwamba navyo pia vinachangia vijana kuweza kutoweka, kwa sababu tunaishi kidigital kwa leo.
Yes. Kutoweka. Okay.
Ndio ile unakuta kijana tu kajinyinginiza, ina maana kafa kwa kamba, wewe unasema ni uchawi.
Kwa kamba.
Kumbe mwenzako kachoka katika mapenzi, labda mwenzake alimsaliti, akaona tu kwa sababu kuna ile haiombi ushauri. Unaona?
Niamue kimimi tu, yes.
Ehe. Kwa hiyo hiyo ndo dunia ya sasa. Tunatamani kile tunachokiona kwenye filamu tukitimiza hata sisi, tukiishi sisi.
Tukiishi. Okay.
Kwa hiyo tunashindwa kuelewa mfumo huo, na ndio maana dunia ya leo imekuwa kwamba ni vigumu sana vijana kuishi kama zamani. Kwa hiyo na vifo kwa namna tunavyoishi kwa leo, ninaona katika mtazamo wangu wa njia nyingine ni kwamba hii hali isipo watu wasipoivalia juga kusema kwamba waishughulikie bado mapema, hapo mbeleni itakuwa ni zaidi kuliko leo.
Yes. Itakuwa ni zaidi kuliko sasa.
Ndiyo.
Mila na ukiukwaji wa mila na tamaduni umeongeza kwa aina gani vifo?
Katika swala la mila na tamaduni, unajua mila kama tulivyo watu huwa wanasema kwamba mila kuna ile kitu yani roho na akili vinafanya kazi. Unaangalia katika mila, hili ni sahihi, hili sio sahihi, hili sahihi.
Sasa.
Lakini kuzingatia mila na tamaduni zetu za Kiafrika pia zinachangia kutupa uhai uliothabiti.
Yes.
Unaona, kwa sababu tukiangalia wazee wetu wa awali waliishi kwa umri wa kutosha, lakini vijana leo tumetumia sukari sana, mazingira mazuri mazuri, vifo vinatokea hapo.
Yeah. Kabla kutoka vitu vya vitamu vitamu sana. Ami, teknolojia inahusika vipi katika vifo hivyo?
Yeah. Unajua teknolojia kwanza inaboresha na pia inaangamiza, inategemeana na matumizi, the way watu wanavyoipokea na the way watu wanavyoitumia.
Okay. Yes. Matumizi yako. Yeah.
Yeah, kiufupi ni hivyo tu.
Kwa teknolojia kwa namna moja haiwezi ikakatazwa afu irudi kwa turudi katika mila zetu.
Na ndiyo maana hata aliyeleta teknolojia na wale wafuasi wa teknolojia, ina maana wataalamu wa teknolojia pia na wao huwa wanatoa mafunzo yao ya ziada kuwaonesha watu namna gani teknolojia inaweza ikawanufaisha na pia inaweza ikawaathiri, hususan kuangamiza pia.
Okay. Na pia ikawaathiri. Sasa kuangamiza.
Yeah, na
Profesa Livingstone, tupo kwenye kipindi cha suluhisho la matatizo ya kitaa.
ndio.
Tunatamani tatizo hili duni lipungue kwa kiasi kikubwa na tuepukane na vifo ambavyo vinaweza vikazuilika.
Mm, ndio.
Unahisi Wizara ya Afya na serikali wanahusika vipi katika vifo hivyo?
Unajua kila kitu leo kinaomba upate elimu.
Yeah.
Ya kila kitu kinaomba upate elimu. Haijalishi hata shamba. Shamba zamani ilikuwa haina elimu, lakini leo ili ufanikishe kupitia swala la shamba lazima upate elimu ya ziada.
Sasa hivi okay. Pata elimu ya sasa.
Kwa hiyo cha kusema kwamba serikali ina mkono mrefu sana, pia na Wizara ya Afya ina mkono sana.
Yeah.
Mpaka iitwe Wizara ya Afya, ina maana inatamani watu waweze kuwa na maisha ya kawaida ambayo yatafurahisha pia jamii.
Maisha. Yes. Yeah.
Kwa hiyo hata wao pia swala hili ni vigumu sana, kwa sababu wao wanahusika sana pale ambapo kunatokea chanzo, lakini hawajaingia sana kutafuta durable solution kabla ya chanzo chenyewe kuanza kukifikiria.
Okay. Kabla ya chanzo chenye
Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto.
ni changamoto.
Serikali na wizara hiyo wanatakiwa waangalie kwa kina.
Inabidi watulie, watufanyie uhalisia wa mambo ili mambo yakae sawa.
Yeah, of course, ndio hivyo. Ndio.
Profesa Livingstone, tusuluhishe sasa.
Na. Okay.
Tuhitimishe kipindi hiki cha suluhisho.
Ndio.
Huku wadau wengi wa KASACO Media wakiwepo hapa na kutamani kupata walau chochote kitu na kuepukana na vifo vinavyozuilika kwa awamu moja hizo nyingine.
Ndio. Ndio.
Tunaweza tukafanya kipi, aidha tuishi maisha yapi ili tuepukane na vifo ambavyo vinazuilika?
Ya, unajua kifo kinatokana na aina mbalimbali, kama jinsi ambavyo Mungu kakuandikia wewe utakufa kwa njia hii.
Yes.
Kila mtu ana gari lake.
Yeah.
Lakini mimi kitu naweza nikashauri ni kwamba tuishi maisha ambayo yanapendeza na pia ambayo ni ya kawaida.
Okay.
Haijalishi una kitu ama hauna, lakini jichukulie ni kawaida.
Au una kitu ni kawaida.
Kuna vitu tunavifanya ndivyo ambavyo vinatupelekea sisi kuweza kutoweka.
Yeah.
Kwa hiyo tufanye kitu kwa wakati sahihi.
Okay.
Pia tuwe watu wenye kumcha Mungu sana.
Yeah.
Vijana hilo pia linasababisha. Ina maana vijana hawana hofu ya maisha.
Yeah.
Kwa hiyo wanatamani liwalo na liwe.
Hiyo naliwe, yeah.
Sasa hatujui tunakoelekea ni wapi, kwa sababu katika imani tunaambiwa kwamba kuna mateso zaidi ya haya tunayopitia.
Okay.
Jambo muhimu tu ni kuzingatia sala, pia vile vile kufuatilia afya zetu na kuwa waaminifu katika kila jambo.
Okay. Kila jambo.
Vijana wanakufa kwa sababu si waaminifu.
Yeah.
Unaona?
Wanawadharau wazee sana.
Wanadharau wazee sana, hata katika mambo wanayoyafanya, wanatamani kudhulumu, wanatamani yani vitu ambavyo sivyo.
Okay.
Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu, pia tuwe watu ambao wenye moyo wa upendo.
Yeah. Yeah.
Unajua mpaka mtu akupende lazima awe na huruma na wewe.
Yeah.
Sawa?
Okay.
Wanatuambia kwamba ili mtu akuchukie lazima awe na wivu na wewe.
I know, yes.
Kwa hiyo vitu hivyo ni lazima tuvizingatie katika maisha.
Okay.
Lakini kifo kikitokea basi kuwa tayari kuondoka.
Na kufa utakufa.
Lakini huo unajua kwamba umejiandaje huko duniani.
Huko duniani, yes.
Hicho ni jambo la maana, kwa sababu hata kama tuzungumza hatuwezi tukaepusha kifo cha mwanadamu.
Jambo la maana. Okay, hatuwezi kuepusha.
Lakini tunaangalia sasa jambo ambalo linasababisha watu wafe pasipo kutaka.
Yeah. Kabla ya miaka, kwa sababu Biblia inasema 70 na kuendelea ndio unaweza ukafariki, lakini 20 unakufa.
Hilo tu. Ya, ndio, unaona. Yeah, of course ndio hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kifupi tu naweza nikashauri vijana wazingatie hilo, kumcha Mungu, pia kuishi maisha yanayopendeza kila mtu.
Asante kwa muda wako kiongozi.
Ndio, asante.
Naam, asante ndugu mpenzi mtazamaji wa KASACO Media, na umemsikia vyema Profesa Livingstone aking'amua aidha akiboresha na kusuluhisha moja kati ya mambo duni sana ulimwenguni. Ongezeko la vifo limekuwa zaidi ya zaidi kila kukicha, hasa kwa vijana. Lakini amesema kwamba kwa ubora wa kijana ni umrudie Mwenyezi Mungu, ukae sawa na Mwenyezi Mungu, ishi maisha ya kawaida, mheshimu kila mtu, kila aliyoko machoni pako muone wa maana, ili uweze kuishi maisha mengi zaidi. Lakini kibible pia kunasemekana kwamba ukiwaheshimu baba yako na mama yako, siku zako zitakuwa nyingi. Wazee, mbona kuna faida hapo? Wewe usimheshimu wazazi wako, lakini mzazi sio baba yako tu, mama yako. Walioko nafana mama yako, mtani wako, hao ni wazazi wako. Mimi ni Filson Munasi El Profesa Mosi, na hii ni KASACO Media ndani ya kipindi cha Suluhisho la Matatizo ya Kitaa. Asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.